Simba wamekamilisha usajili wa mshambuliaji raia wa Cameroon ambaye anaitwa Leon Ateba kutokea Cameroon, ambaye alikuwa anakiwasha vizuri sana huko USM Alger, ambapo USM Alger wameamua kumtoa kwa Simba mara baada ya wao kumsaini mwaka mmoja, mkataba wa mwaka mmoja ambao ulikuwa unakamilika mwaka ujao, lakini USM Alger wameamua kumwachia na kuwauzia Simba ambao amekuja kuchukua nafasi ya ushambuliaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba Ateba ni chaguo la head coach wa klabu hiyo ya Simba. Tunamzungumzia Fadlu Davids ambaye amependekeza kumnasa mshambuliaji huyo ambaye atakuja aongeze nguvu katika safu ya ushambuliaji hapo mbele, kwani inaelezwa kwamba Mukwala na Valentino Mashaka pamoja na Fredi Funga Funga Kobla anatajwa kwamba wanatajwa hawatoshi katika safu hiyo. Kwa hiyo wamekuja kuongezewa nguvu, lakini kulingana na kanuni ya TFF wachezaji ambao wanatokea nje ambao sio wazao walikuwa wameshakamilika. Kwa hiyo kwa nukta hiyo inatakiwa Ateba apishwe na mchezaji mmoja, lakini moja kwa moja point imemdondokea Ayoub Lakred ambaye tunaona kwa sasa hayuko katika wakati mzuri, na tunaona pia mbadala wake amesajiliwa kipa Musa Kamara ambaye amecheza mechi kadha wa kadha katika klabu hiyo ya Simba Sports Club. Lakini pia Ateba anapishwa na Ayoub Lakred raia wa Morocco ambaye kwa sasa hana mwenendo mzuri na anatajwa kuwa na majeraha na hawezi kuhudumu katika kikosi cha Simba Sports Club. Mambo mengi sana yametokea mara baada ya Simba kutoa taarifa juu ya mchezaji huyo, na taarifa nyingi zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii na media tofauti tofauti wamekuwa wakilitoa hili. Sasa sisi tukasema tukuletee ukweli kuhusiana na jambo hili ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea kwa upande wa Leon Ateba raia wa Cameroon mwenye miaka 25 tu ambaye amecheza ligi tofauti tofauti barani Afrika, lakini kwa sasa anadondoka Afrika Mashariki ambapo atakuwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Bwana huyu akitokea huko katika kikosi cha USM Alger ambacho mechi kadha wa kadha za USM Alger ameweza kucheza, na katika mechi 16 za USM Alger ambazo amecheza mechi 12 akifunga bao moja akitoa assist 8, ambapo takwimu hizo ndo zimeleta kigugumizi kwa wapenzi wa mpira na mashabiki wa Simba Sports Club hapa Tanzania, wakijiuliza kwamba je, huyu angeweza kuja kuleta ushindani katika maforward waliopo kwa sasa. Tunamzungumzia Fred Michael, Valentino Mashaka pamoja na Mukwala ambaye wapo katika kikosi cha Simba Sports Club. Sasa majibu unayo wewe, hakikisha kwamba katika comment hapo una drop comment yako hapo chini, niandikie kama atakuja kupata namba katika kikosi cha Fadlu Davids, pamoja na kwamba yeye ni pendekezo la kocha huyo. Lakini pia kwa wewe ambaye huja subscribe sasa hivi ni wakati wako kuhakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza maandishi unabonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Pia utakuwa wa kwanza kupata update za HNT Media ambazo zinakujia kila siku na kwa muda kama huu hapa. Bye bye.